Nimemtumia ujumbe Rose Mhando, nikamwambia, "Rose, kwa nini kuvaa tu usingekuwa unavaa hivi?" Kajibu, bila shaka kama unavyoona hapa, kajibu sema sana sana mchungaji, kwa sababu Rose sijua akachagua njia hiyo, aidha kutoka moyoni huwa hivyo, ama akachagua tu njia hata bishana na kila atakayekuwa anamwonya, kwa sababu mi mara kadhaa hata juzi kati hapa nimetoa clip fulani nikawa nasema, "Rose, futa huo wimbo ulioshirikishwa nao vijana, sikujua hata kama ulishatoka, kumbe ishatoka, futa." Nadhani hakujibu chochote pale, kwa sababu ni wimbo pengine alilipwa tu na watu na ulikuwa chini ya watu fulani, lakini mara kadhaa amekuwa na adabu sana, na wakati mwingine wengine wanasema kwamba mchungaji, sasa mbona ni kama unakemeaga tu watu? Wakati mwingine matokeo tuwe tunayaona kwamba nani anachukuaga hatua, nani anaonaga vema juu ya jambo hilo. Sasa hii sio kudhalilisha, na nadhani pia haijawa kwenye swala la kumdhalilisha. Unapotangaza heshima, adabu, unyenyekevu wa mtu, si tafsiri ya kwamba unamdhalilisha. Wengine wanasema kwamba Mbarikiwa, usijaribu hata kuwasiliana naye, kuongea naye, kwa sababu atakurekodi alafu atarusha. Sasa kwa nini nyie si ni nuru ya ulimwengu? Mbona mimi chochote kile nasema rekodi? Yaani mimi, wengi wanasema usizungumzie kupitia simu ya kawaida, simu ya kawaida watakurekodi watu wa system. Mimi ni nuru ya ulimwengu, warekodi chochote, kwa sababu sina hila. Wameniumiza kwa mengi, lakini ukweli sijapanga kuua mtu, kumfanyia. Najaribu kujiuliza ya kwamba hivi, kwa mfano wa hivi alivyovaa Rose Mhando, itokee tu Mkristo mhubiri, mtu wa Mungu fulani mwenye mamlaka ya kuutisha ulimwengu aagize Ukristo uwe hivi. Sio kwamba Ukristo itakuwa dini fulani amazing yenye heshima fulani hivi ya kuheshimika sana. Sasa kuna mwingine anasema hayo hayawezekani, kila mtu na kadi alivyoitwa. Hii Biblia imeagiza imani moja. Imani ni uelewa mmoja, ni namna moja ya kuona mambo kwamba haya ni sawa, haya ni sahihi. Imani ni uelewa wa juu wa Mungu, yani Mungu aonavyo mambo. Imani ni uelewa. Unaposikia kwa imani, sio kwa kukisia, sio kwa kujisikia, sio kwa matamanio ulio nayo. Kwa imani manake kwa mtazamo anaotazama Mungu. Kwa hiyo kama Biblia katika Efeso hapa imesema tuwe na imani moja, we jua hilo linawezekana, alimadamu tumetofautiana mitazamo kuhusiana na tuvaeje, kuvaa kupi ambako ndo kujisitiri, ambako ndo Ukristo, ambako ndio adabu. We jua pia na miungu tumetofautiana miungu, wala mwili wa Kristo sio watu wote kutaja Kristo, ni tabia za Kristo kuonekana kwa watu mbalimbali zinazotofautiana, lakini zote ziwe zina match vile ambavyo Kristo alikuwa. Sasa hivi mikahaba, mimalaya, mitapeli, mijizi unakuta inakutana mahali CPCT, chama cha manabii na mitume, lakini ukiangalia wakati mwingine unakuta nini, mikahaba fulani hivi imeacha wake zao, imeacha waume zao, ni mitapeli fulani hivi. Kuna mahali ikikaa nasema mi nawapigaga, inatunga shuhuda za uongo, lakini inajiita tunajenga mwili wa Kristo. Sasa mi nataka nikujulishe tu kwamba mwili wa Kristo ni tabia ambazo ukimwona huyu unafananisha na Kristo alivyofanya. Unamwona yule unaona yani lazima tabia yoyote ya kinachoitwa Ukristo, yani ujumla wa imani yao yote unaona ina reflect kipande fulani cha alivyokuwa anafanya Kristo, ama ina namna zote hizokuwa anafanya Kristo. Hizo ndo zinazojenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo haujengwi na malaya, matapeli. Sawa, endeleeni kutumia maneno ambayo mnaona sawa, lakini pamoja na hayo, neno langu kubwa hapa ni hivi: Ukristo sio unaweza ukawa Na mshindo na heshima, lakini pia ikawa rahisi sana umalaya kisiwe ndio danguro, ndio mahali pa kuchochea malaya. Utasikia hapa mbele Mzee Magembe anazungumza kwamba kwa kweli ndio maana mnaoitwa Kristo sasa wanaparamiana hata mtoto na baba yake, mtoto kaka na dada mtu, kwa sababu yani hakuna adabu. Kwa nini kuvaa kusingekuwa tu hivi? Nimemtumia ujumbe Rose Mhando, nikamwambia Rose, kwa nini kuvaa tu usingekuwa unavaa hivi? Kajibu, bila shaka kama unavyoona hapa, kajibu sema sana sana mchungaji, kwa sababu Rose sijua akachagua njia hiyo, aidha kutoka moyoni huwa hivyo, ama akachagua tu njia hata bishana na kila atakayekuwa anamwonya, kwa sababu mimi mara kadhaa hata juzi kati hapa nimetoa clip fulani nikawa nasema Rose, futa huo wimbo ulioshirikishwa nao vijana, sikujua hata kama ulishatoka, kumbe ishatoka. Mafuta nadhani hakujibu chochote pale, kwa sababu ni wimbo pengine alilipwa tu na watu na ulikuwa chini ya watu fulani. Lakini mara kadhaa amekuwa na adabu sana, na wakati mwingine wengine wanasema kwamba mchungaji, sasa mbona ni kama unakemeaga tu watu? Wakati mwingine matokeo tuwe tunayaona kwamba nani anachukuaga hatua, nani anaonaga vema juu ya jambo hilo. Sasa hii sio kudhalilisha, na nadhani pia haijawa kwenye swala la kumdhalilisha. Unapotangaza heshima, adabu, unyenyekevu wa mtu, si tafsiri ya kwamba unamdhalilisha. Wengine wanasema kwamba Mbarikiwa, usijaribu hata kuwasiliana naye, kuongea naye, kwa sababu atakurekodi alafu atarusha. Sasa kwa nini nyie si ni nuru ya ulimwengu? Mbona mimi chochote kile nasema rekodi? Yaani mimi, wengi wanasema usizungumzie kupitia simu ya kawaida, simu ya kawaida watakurekodi watu wa system. Mimi ni nuru ya ulimwengu, warekodi chochote, kwa sababu sina hila. Wameniumiza kwa mengi, lakini ukweli sijapanga kuua mtu, kumfanyia mtu lolote, sijapanga kutoka moyoni, sijapanga kwenye maisha yangu. Mungu atalipa tu, na asipolipa, kwani mimi nikilipa nitafaidika nini? Silipi, silipi, hata kama silipi, mimi simfanyii yoyote baya. Nirudi kwenye mavazi, nirudi kwenye mavazi. Katika Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kujisitiri, tuchukue definition gani sasa? Tuzungumzie vipi ndo iwe ndo kujisitiri? Hivyo ile akili haiwezi ikatujulisha. Katika Agano, katika Ufunuo anasema akawashonea vazi refu. Wewe nikusomee hapa katika Petro 3 mstari wa 5 anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Niende katika Ufunuo. Hivi kweli hatuwezi maandiko haya yakatuongoza kwamba hivi ndo kujisitiri? Maandiko yaweze yakatuongoza kwamba hivi ndo Biblia itakuwa inamaanisha. Kwani tusichukue namna ambayo ilikuwa ndo kujisitiri kihistoria huko nyuma, dunia ilikotoka? Mungu aliwashonea mavazi marefu. Subiri, sikia hapa katika Ufunuo wa Yohana sura 6 mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakiambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya ujoli wao ndugu zao watakaouawa vilevile kama hao. Hapa ni Yohana anaona ufunuo.
Yohana naona ufunuo wa wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu. Mstari wa 9 umesema hivyo, waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda waliokuwa nao walipokuwa nalalamika kwamba kwa nini sasa wa duniani hauwalipi? Biblia inasema wakashonewa ama wakapewa nguo ndefu nyeupe. Mwingine anasema sasa si ziwe nyeupe, nalo sawa tu, nalo sawa tu. Lakini kuna mahali utaona rangi za samawi, utaona rangi za zambarau, utaona rangi kwa hapa imetajwa nyeupe, lakini zote pote inatajwa ndefu. Alafu iwe inasitiri, iwe inaachia, sio ndefu nacho kimeshika makario, tafikiri kwa kina Tony Kapora, kwa kina IPM, kwa kina Suguye na kwingine kwingi ambako mengine hata kama wameweza mavitambaa, wameweza magauni haya marefu, lakini tabia zingine za roho mbaya, mwenendo mchafu, kubeti, kupunwa hela ni za kawaida. Ila mimi naamini Ukristo, kama tumetofautiana uvaaji, tumetofautiana matendo yetu, tumetofautiana namna ambazo hazina msingi kwenye Biblia, tunaita ufunuo, lakini ufunuo wenyewe hauzingatii mipaka ya kibiblia, kwa sababu Yesu alisema atakapokuja huyo Roho hatatwaa, hatafanya yake, atatwaa katika yaliyo yangu, atafanya katika yale ambayo nitakiwa ni mimi nishayafanyaga, yako wazi, yameandikwa. Hapa ni kuache na tamanio la Gwajima, lakini pia mzee Magembe ambavyo walikuwa wakilalamika. Lakini nikujulishe mimi miaka miwili, kwanza miaka mingi iliyopita zaidi ya 6, sisi tumejaribu kuvaa kwa namna yenye kusitiri, lakini baada ya hapo miaka miwili iliyopita tukaweka rasmi vazi fulani ambalo kwa sehemu kubwa linaelekeana sana na hili la Rose Mhando. Lakini kama hiyo haitoshi, basi sisi, mimi nimethubutu kutafsiri kwamba itakuwa Mungu angetaka watu wa Mungu wawe na tabia hizi na muonekano huu. Nimejaribu. Ile ni kufunga mkanda, haliwi jambo jepesi, ni kufunga mkanda. Wenye kutukana wametukana, wenye kukimbia wamekimbia, wenye kusema sisi Mungu anaangalia moyo wamesema. Mimi nimesema nataka nijaribu nionavyo, itakuwa Mungu alitaka watu wa Mungu tuvae hivi, tuwe na moyo wa aina hii, tuishi hivi, hata kama itatugharimu kuwa wapweke, kuteswa, kuonewa, kuumizwa, kufungwa, kufiwa, kuuawa, watoto, mtoto wa pekee, hata kama itagharimu chochote. Lakini mimi naamini kabisa na mtu yoyote wa aina yoyote, nimetaka a challenge chochote, karibu kila atakachoona kwenye maisha yangu aone hivyo ndivyo Kristo alitaka mambo yawe, na kwa vyote vile huyu ndio wale watakatifu waliomo duniani, hao ndio walio bora na Mungu anapendezwa nao. Watu wakayaone matendo yangu yetu na wale walio karibu na mimi, iwe 5, iwe 10, iwe 100, wakamtukuze Baba aliye mbinguni, wakajue kumbe inawezekana na inawezekana. Mimi ndiye nitakaye washtaki wanadamu, mimi ni miongoni mwa watakao washtaki kwamba mlishindwa kuonekana hivi, lakini mbona huyu aliweza katika wakati wa maendeleo na teknolojia. Asante, msikize Gwajima hapo wakati analalamika. Mimi napenda tabia hizi. Sasa wakati mwingine kulazimika ziwe hapo, uwe tayari kuwa na watu wachache lakini quality. Mimi nimethubutu, ningetamani mhubiri mwingine yoyote thubutu. Asante, tuendelee kuwasikiliza Mengine, lakini pia mwishoni ujiburudishe kwa mwonekano kadha wa kadha wa sisi kanisani tulivyo, tunavyoonekana, na sidhani kama ndio washamba kivile, lakini hata kama ni washamba, basi Baba yetu ni mkulima mpaka leo. Yesu alipokuja anasema, mimi ni mzabibu, Baba ni mkulima, ninyi ni matawi. Yaani tangu wakati wa Adamu mpaka leo Baba ni mkulima, maanake bado Mungu ni mshamba. Amen.
Haleluya. Kilichotufikisha hapa ni msimamo ulio sahihi na uliohakikiwa, ambao mvua inyeshe jua liwake, mimi nakwambia tunapita hapa. Na nataka nikwambie hili vazi unaoliona hili litakuwa ndio vazi la taifa. Umeliona toka juu mpaka chini linafanana. Umeliona? Sasa kwa nini hatutavaa moja kwa moja lile la Kiislamu? Kwa sababu hatufikiri kufanya vitu vya kutatanisha. Tunataka vitu vinavyoleta mantiki. Umeona eh? Aliyekwambia uje juu hapa nani? Umeiona hiyo eh? Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo utakayeshona hivyo itakuwa badala ya joho, itakuwa badala ya kikopeo.
Wanawake wa Kiislamu, mimi wanawake wa Kiislamu napenda sana walivyo na staha ya mavazi yao. Ndio, mimi narudia tena, Muslim women, wanawake wa Kiislamu walivyo na staha kwenye kuvaa, mimi nawaadmire sana. Big up yani, big up yani. Wanawake wa Kiislamu wanavyovaa very nice. Wanawake wa Kikristo kasketi kamembana hivi, akiwa anatembea hawezi kupanua miguu, anatembea hivi, anakuwa anatembea hivi. Sababu yake ni nini? Nauliza, siulizi mtu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, nauliza wanawake wote, sababu yako ni nini? Yaani nguo imembana, ile kupiga hatua hawezi, anakuwa anafanya hivi miguu, akitaka kupanda maana naona anafanya hivi, anafanya na hivi. Mateso hayo ya nini? Anatembea anakivuta tena, anakivuta tena muda wote. Mwanangu, pale unapovuta kirefuke unatakiwa upime cha kukomea pale. Kuna watu wananuna hapa. Kununa kwako hakuniongezei chochote. Sasa mtu amebaki nguo kimembana, vinaitwa vinyani, hiyo inaitwa vinyani. Ka skin tight kamembana, ndiye anakuja nako kanisani, yani yuko hivi. Huo hilo ganda la mwili, ule udongo ni wa mumeo. Sisi hautuhusu. Sisi ni wana wa
Kaji kabisa kwa jina la Yesu, bakaji ushindwe, na anayefanya hivyo ana shetani. Lakini na wanawake naomba waache kutubaka kisaikolojia.
Sasa ukigeuka huku mwanaume unaona mapaja, ukigeuka huku unaona gaguro, ukitaka kuinama hivi unaona matiti yananing'inia. Sasa unafika jioni umelewa, unapamia tu chochote kinachopita mbele yako, umebaka, umechoka. Hayo maneno yana ukweli, hayana ukweli? Yana ukweli. Hivi kwa nini unajua sasa hivi swala la wanaume kutembea na watoto wao limeongezeka? Ni kwa sababu gani? Unaweza ukakuta binti alivyokaa mbele ya baba yake ni tatizo, yaani anakaa hivi kwenye kiti, akijisahau anacheka, anainua mguu, unaona kote mpaka nchi isiyoshikika. Sasa mara ya kwanza mzee anainama, mara ya pili baba anaangalia, mara ya tatu naye anafanya.
Huu ni ukiri wetu.